Mitaani imefanyika mjini Lodwar ambapo zaidi ya watoto 200 walipelekwa shuleni. Oparesheni hiyo iliyoongozwa na Naibu Kamishna wa Turkana ya Kati Siele Kipng'eno na mwakilishi wa wadi Lodwar Township Ruth Kuya. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika na mengi zaidi.
Kutokana na makali ya njaa, umaskini na watoto kutoenda shuleni kwenye kaunti hii ya Turkana, watoto wengi wamefurika mjini Lodwar wakigeukia maisha ya omba omba. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Siele Kipng'eno na mwakilishi wa wadi ya Lodwar Township wameongoza operesheni ya kuwasaka watoto wa kurandaranda mitaani ambao wamekuwa tishio kwa usalama mjini Lodwar.
Tumejumuika hapa tukishughulikia hawa watoto wa kutembea tembea town kwa sababu tunataka waende shuleni, wa umri wa kwenda shuleni wako shuleni.
Kwa sababu wakikaa town miaka 5 ijayo town haitakuwa, watu watashambuliwa town hii.
Tuko na buses ambazo tumeziweka kuwapeleka katika shule hizo.
Baada ya kuwakamata watoto hao, usajili ulianza, kisha wakawapeleka hadi shule ya Korinyang iliyoko kaunti ndogo ya Turkana Kusini.
Yaani sasa nimeamua acha tu nirudi shule, at least nianze shule kwa sababu maisha ya kutembea haipeleki vizuri. Ili nirudi shule niendelee kama wengine.
Tunaumia sana kukaa town. Tumekaa sana, hata chakula yenyewe kukula hatukuli. Tunabahatisha kukula kwa town.
Kwa tunawapatia mentorship kidogo ili wapate kujua umuhimu wa darasa. So tungali tuna cancel.
Kwa mujibu wa wakazi wa Lodwar, wizi wa maduka nyakati za usiku umeongezeka, hali ambayo imechangia kudorora kwa usalama, watoto wa kurandaranda mjini Lodwar wakihusishwa na uhalifu huo.
Machokoro walikuwa wanatusumbua hapa, wengine wanakuwa beggars, wengine ndio hao bado wanatembea town, hao ni wale bado ni wadogo.
Saa moja ikifika ujue uhalifu umeanza kuingia. Saa moja giza tu ikiingia, uhalifu umeingia.
Nikipata tena mtoto amekuja town, serikali wako hapa, tutashika hawa watoto.
Mkurugenzi wa elimu kaunti hii Henry Lubanga ametoa onyo kali dhidi ya wazazi wanaokosa kuwapeleka wanao shuleni, akisema watashikwa na kushtakiwa.
Mzazi yule ambaye anapatikana na mtoto ambaye anatakana akiwe shuleni, huyo mzazi anatakiwa ashtakiwe, na akishtakiwa anatozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Samuel Kiptanui anasema wanasiasa wamekuwa wakiwatumia watoto hao vibaya, akisema mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha watoto wote wanaenda shuleni.
Recently, they were used in settling some scores within the township, but we managed to arrest the ringleaders and they have been taken to the court of law with related charges.
Nikiripotia TV47 ikiwa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai kutoka Turkana. Tuelekee Busia sasa.